Ni mfanyabiashara wa hapa Nyankumbu. Yaani tumepokea hili jambo kwa masikitiko makubwa sana. Wamama kama wamama tumebeba mzigo mkubwa mno mno, wababa hawaonekani. Popote pale ulipo Samia, na kuomba ututazame wanawake, tunateseka, watoto hawali jamani, majumbani kwetu kuko vibaya. Tunakuomba rais wangu, popote ulipo, wewe ni mwanamke, wewe ni mwanamke jamani, naomba utusikilize na utusaidie, wasituondoe kwenye soko la Nyankumbu jamani, naomba hilo Mheshimiwa Rais. Nyumbani wamekimbia familia, sasa hivi ni kipindi cha njaa, tuna mikopo, nitarejeshaje mkopo mimi? Nitawezaje? Niko peke yangu. Samia, popote pale ulipo, wewe ni mama, wewe ni mama.
Kwa jina naitwa Mwajuma Welema. Mimi kwa kweli kwa hili soko la Nyankumbu ni soko kubwa sana, ni kubwa sana soko la Nyankumbu, na ni eneo kubwa sana linabeba watu karibu 1500. Sasa hili soko letu lina miundombinu mizuri sana. Familia zetu zinatutegemea sisi. Kwanza kabisa ni watoto tunasomesha shule. Cha pili, watoto walio machuoni wanatutegemea sisi. Wababa kwa kweli hatuwaoni wa kutusaidia watoto wetu. Sisi wamama ndio jasiriamali na ndio nguzo ya kwanza kuongoza katika kifamilia, katika ndani ya familia zetu, kwenye miji zetu. Ndio ongozo kubwa kabisa na utegemezi mkubwa. Ombi letu sisi tulikuwa tunataka wajasiriamali wa samaki na viungo vyote wakae hapa hapa, hamna cha kutoka.
Boniface Nicolaus Rubambula. Jana mnamo mida ya saa 4:30 asubuhi tumeletewa barua na mwenyekiti wetu wa soko. Barua hii imetoka Wizara ya Afya, Halmashauri ya Mji kwa Bwana Afya. Inatutaka wauza samaki wote Nyankumbu kuhama. Wakati huo tunaambiwa kuhama, soko letu ni soko rasmi kati ya masoko manne Nyankumbu. Na soko letu ni namba 1 kwa sababu ni Nyankumbu soko rasmi, Mbagala soko rasmi, Lukilini soko rasmi, Msufini soko rasmi. Kwa hiyo tumeshangazwa na hii barua. Na agizo hili limekuja wakati tuko eneo rasmi. Ombi letu sisi kwa serikali, ombi letu sisi kwa mkoa wetu, ombi letu sisi kwa wilaya yetu, tungeletewa vigezo ambavyo tutakuwa tuvifanye juu ya kukizi mazingira ya afya na mazingira yote ambayo serikali inayataka. Viongozi wanaotusikiliza kwamba hatuko tayari kuhama Nyankumbu, ila tuko tayari kupokea vigezo vyovyote ambavyo serikali inavitaka na tukafanya kwa pesa zetu. Soko hili liko chini ya halmashauri, chini ya mkuu wa wilaya, chini ya mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa asikie sauti hii. Sisi hatutaki vurugu na serikali.
Tumepokea kilio cha wafanyabiashara wa soko la Nyankumbu, naomba niwatoe hofu. Maagizo yale hayawahusu wafanyabiashara wa rejareja. Maagizo haya tumeyatoa kwa wote wanaoshusha kwa jumla ili tuondoe msongamano katika masoko lile kubwa. Lile soko tayari limeshakuwa lina msongamano mkubwa. Hivyo tukaona tupunguze msongamano huu ili tutawanye bidhaa za jumla kwenye masoko ambayo tayari serikali imeshatenga fedha na imeyaendeleza. Sambamba na hilo, kuhakikisha kwamba kila mfanyabiashara anapata nafasi. Ukiangalia Nyankumbu, watu wanashusha pale bidhaa, wengine wanapanga. Mwisho wa siku inakuwa hakuna maendeleo, hakuna mpangilio mzuri wa soko, na mwisho wa siku inatuletea ajali. Hivyo tukaona baadhi ya bidhaa tuzitawanye kwenye masoko ambayo yanaweza yakafanyika shughuli za jumla. Katika vikao hivi tulikaa kikao cha tarehe 20 na wenzetu wenye viti wa masoko, wenye viti wa machinga, wawakilishi wa wafanyabiashara wote wa jumla na rejareja, pamoja na viongozi wa chama, waheshimiwa madiwani wa kata hizi zote zenye masoko rasmi na yasiyo rasmi, watendaji wa kata, watendaji wa vijiji, wenye viti wa vijiji na vitongoji, ili kuona kwamba swala hili linakuwa la kwetu sote na kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais la kuwapanga wenzetu katika maeneo rasmi ambayo tayari tumeshawekea miundombinu. Katika kikao cha pili cha tarehe 25 tulikubaliana masoko haya yafuatayo yawe na mgawanyo wa bidhaa wa jumla, ili kila mtu anayetaka kwa jumla akalangue kwenye haya masoko rasmi na kwenda kupanga anapopata riziki. Tulianza katika soko la Lukilini, tukasema miwa, mananasi, miogo, mahindi mabichi, viazi vitamu na viweze kushukia eneo la Lukilini kwa sababu njia hiyo ndio mazao haya yanapatikana kwa wingi. Kwa hiyo watu wote natoa wito wanaofanya biashara kwa jumla waende kwenye hili soko na wakatekeleze haya tuliyokubaliana kwenye vikao halali na muhtasari tuliandika. Tukaja soko la Msufini ambalo wazawa na wenyeji wa Geita walisema walikuwa wanalitumia kwa shughuli nyingi za mitumba pamoja na matikiti na vitunguu. Tukasema sawa, basi vitunguu na matikiti kwa jumla, ujumla wake Yakashukie pale, na wale wanaolangua wanapanga kwenye haya masoko mengine, basi wakanunue pale, wapeleke wakafanye biashara vizuri bila kukwazana na serikali. Tukaja soko la Mbagala. Soko la Mbagala ni soko ambalo limegharimu serikali zaidi ya bilioni 2. Limewekwa miundombinu ya kufanyia biashara ya samaki, biashara ya kuku na ndizi pamoja na nyanya. Tukasema katika maeneo haya basi samaki zote za mji wa Geita za jumla zikashuke soko la Mbagala, ili wanaotaka kulangua wafike pale, samaki wale wakaguliwe vizuri, hawajavuliwa kwa sumu, wameandaliwa vizuri, unaweza kupelekwa kwenye masoko mengine, ili sisi wanunuzi wa rejareja tukanunue kwenye masoko tuliyoyazoea. Tukaja pia eneo la kuku, na kwenye tulikubaliana hivyo. Yao wote samaki na kuku wanahitaji usafi, wanahitaji miundombinu ambayo haitaleta madhara wala maradhi kwao. Kote tumetekeleza, tumeweka hiyo miundombinu ili wenzetu wafanye biashara katika maeneo mazuri na salama zaidi. Nashukuru wauza kuku wengi wameitikia, wako Mbagala, wanachinja, wananyonyoa, wanaosha kuku vizuri na wateja wanaofuata wanasambaza kwenye maeneo mengine.